This is Obi. I'm so sorry, tomorrow I'm taking Cindy in. Reasons best known to me. I'm gonna be serious about it.
Haya, ngoja. Wait, kuna OB. Hebu nione
This one. You don't need to read anything.
So this is OB from oh, ni zote zote.
Don't read anything.
Wait, kwani uko serious?
Don't just, don't. Guy, Kolo. I'm a good person, but sometimes it have to be what it is.
Wait, this is serious.
So listen. It doesn't matter. It doesn't matter. But guys, for the very first time, wacha mimi Don akuwe mbaya. Because
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. You know I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to like and leave a comment in the comment section.
Yake na ana namba yangu. No, I have never, never.
Na ushaionana na Don Gray in person? Like have you ever, ndio huyo.
No.
Si ndio huyo amefika? Woi, Don Gray.
Amekuja. Sawa.
Hiki kitaturamba leo. Haya, story imefika.
Acha niketi hapa vizuri.
Guys, tap tap na mshare live. Kinawaka leo. Kaa vizuri, kaa vizuri nani? Kawira. Sit upright.
Nimekaa
Hauna ring light?
sina.
Oh, okay. Guys, huyu ni Don Gray.
Eh.
Wakiona hizi ndevu, kwanza huyu alimwaga tu na ndevu. Alishika tu ndevu hivi ashamwaga.
Nani we Big Daddy, acha kuchomelea, acha kuweke. Unajua watu wana mimi kuna mtu alikuwa ananitaka hapa alafu asikie eti nimekuliwa na Don Gray.
Kawira alishika tu ndevu ya Don Gray hivi, alishamwaga kitambo.
Huyo si aongee.
Unasema la mwita huyo. Ah, washagu imegulwa.
Yeah, okay.
Nani huyo ananiita huyo? Mimi ndio mnani address ama mna address Kolo? Una address ama ni mimi?
I think ni wewe.
Si tumeambiwa unakuja, so tunangoja utuelezee.
Nakuja kufanya nini wapi? Kufanya nini?
Nimeambiwa ulikuwa kwangu na Cindy akanitusi saa hii akasema ulikuwa kwangu.
Ujinga ya wenye hawana akili. I don't want to get part. I don't want to be part of that.
Salma Kolo. Selma Don Gray biro kageri, guys.
Kindly.
Selma Don Gray biro kageri koni.
Okay, mi nataka kujua.
Kindly.
I want to ask you Collins, anani, Don Gray.
Unajua nini? What is going on here? Nini inaendelea?
Big Daddy acha kucheka.
Are you guys the joining?
How is Cindy and Kawira part of the same thing again? What's going on? Cindy na Kawira nini inaendelea? Where is Cindy and Kawira?
Brad. Brad. Brad mambo unasema.
Kawira, hebu sema kenye nasema ati umeambiwa nini?
Gabriel, explain.
Cindy amekuja sahi kwa live akanitusi watu comment section walikuwa wana joke na mimi sijui nani alianzia kusema eti uko kwangu.
Explain isikie.
Alafu sasa watu wote unajua comment section. Cindy kuona hivyo akapanda juu akasema uko kwangu.
Ah, wewe hujui ku explain maneno Kawira, unapiga kelele mingi. Don Gray, Cindy analia atulienda kudinya Kawira ukamwacha kwa nyumba.
Sawa.
Alisema umeenda kutomba Kawira, wacha tuseme Kiswahili yenye nafaa. Atulienda kutomba Kawira and she's not happy about it.
Aha.
She's really pissed off.
Alikuwa wakati nilikuwa natomba Kawira. Kwani wasichana walikuwa wameisha?
No, alisema ulimwacha kwa nyumba. Sasa ilikuwa nangoja urudi, wewe ukaenda kutomba Kawira. Na imemkasirisha sana.
Ndio nauliza.
Wasichana walikuwa wameisha, nilikuwa naenda kutomba Kawira. Nani amekama na hiyo story?
Kwani Don Gray, iwacho ni Kawira ni putu bana. Kwani Kawira ok nyal nyame ashua.
Imbe ngeni gi maler no nyaka ibed ng'ama reason. Wang'o wacho kama ka I want you guys to speak up nielewe kenye. Mseme something clear. What's going on? What are you guys saying? Huh? What are you guys saying?
Yaani kwa vile umekuja na hasira hivi ni nani? We Don Gray, vile umekuja na masira hivi.
Because I'm trying to relate. Those people who are having sense are sitting down and saying things that I do not understand. Unajua me, I'm an intellectual. Ukiniongelesha lazima you mind of what you're saying, yeah? You don't just talk anyhow.
Guys, Don Gray is an intellectual. Aha.
Sasa wewe.
You just don't talk anyhowly. Unaongea na mpango. So one person at a time, and I need to get whatever is going on because mimi sijui. I was with Collins here, bana nimetoka hapa saa ngapi?
Almost past midnight.
Almost midnight. And I went with Xavier nikitoka hapa. And I said I'm going to see a friend in Westlands.
Mlitoka. Mlitoka.
That was my statement, right? I'm going to see a friend in Westland. Bro, umenitoa wapi kuja? Kuja, we kuja.
Kuja tu usiogope.
Kuja tuonekane kwa kamera, watu wako wamelala.
Kwa iko karibu na natuma tu sahi, eh? Yeah. Ambia hao watu ama uonyeshe, just show them. You still have your name ya Bolt. Onyeshe nilitoa wapi.
Huyo ni Oscar Sudi.
Wewe nani Big Daddy, acha kuchekesha ikae kama jokes wewe.
Onyeshe kibaki ni karibu. We huyu kichwa yake inakuanga kubwa na sijui ni nini anapiga saa zingine. Big Daddy, hebu tulia kwanza.
Big Daddy, acha kuchekesha, acha ikae inakaa ikae kama jokes wewe, acha upuzi na
Ni swali nimeuliza ya. Kwani kuna hata sasa wewe mnikome.
Haya, shika kamera.
Kwani siulize swali?
But acha basi
Kwani kama
Ndio hii.
usichekeshe ikae kama jokes.
Ah ah, wewe, hebu nyamaza we.
ndio nimeuliza kama ni yeye ni Oscar Sudi.
Nyamaza. Mwenye ako na akili mzuri ndo nataka some hii kitu. Si mwenye hana akili.
Wewe wenye wako na macho mmeona inasema aje? Me I don't see it now. Ah.
Now, listen guys, ah. Hii ndio pesa yangu. Eh, umekuja mingi bro. Haya sawa. Nikuweke kwanza. Wacha hii naye wacha tumalizane.
Don, unatumia Bolt na uko na gari yenye iko na jina yako kwa logbook bana.
Ah, mimi sina gari. Mimi niko na Okebe na iko Kisumu. Wenye walinunua gari mpya ya maybe wanaweza jitetea. Mi bado sina gari.
Ni heli mama.
Guys, follow me. Follow me. Kama hujanifollow ni aibu. Utakuwa na miss time mingi sana.
Ngoja niko nini? Uniandikie hapa kwa M-Pesa.
Usiponifollow utakuwa na miss vitu mingi sana hii TikTok. Follow me.
Ndio bado inashika shika moto.
Asu hi how are you?
Andika tu namba.
So Kawera, mlikulana na Don saa ngapi?
Mi ndivyo nakosa. Mi nimekuwa live kutoka
Haya. Wacha sasa, ngoja, si ni chai mnataka, si ungoje na nishafika hapa. Wacheni na Kawira. Wacha tu nimalizane na huu buda wangu.
Sasa ndio hii story ianze vizuri. Hii ndio inabamba.
Kolo unajua sijalo get yawe.
Haina shida. Utaenda kwa
Na kiki kwa kini nimekuja na.
ama ataruka tu alog na chakula.
Eh, uta nini? Si unaenda tu chini alafu ngoja pesa kwanza uconfirm.
Things are hard.
Guys, kama huja follow host, follow host, follow host, follow, follow.
Guys, mtap tap.
Ndio inabamba.
Tap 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 tap.
Utajua na chai yake.
Ama hii ni kiki.
ndivyo nakosa.
Juliet. Confirm.
Guys, follow Collins, follow Collins. Your master.
Sawa. Nimeconfirm. Hi, thanks bro.
Haya, sasa kaa chini vizuri uanze kuonyesha.
Now, guys, listen to me. Mimi sitaki wenye wanapayuka payuka tu hii TikTok kila kitu inakujanga ni chai.
Bro, nataka uanze kuprotest.
Yeah? Na msilete mchezo hapa. Mkileta mchezo juu mimi ndio host hapa nitawadrop yote chini. Mimi ndio niko hapa sasa nikiamua nitawadrop na niongee peke yangu. So listen. I don't always love explaining myself about things that are not, I think it's not worth explaining. I just don't understand. But now Kolo is here. Kolo, you are the one who has called me ukanirezia alama about these issues zote.
Sasa nataka shida ni waje nikwambie. Wanataka kujua ulikuwa wapi, ulitoka hapo saa ngapi, ulipatana na mimi saa ngapi kwa police station, everything mpaka saa hii.
Na by the way, huyu nani ananilisha nataka kujua. Huyu nani is setting my food on table?
Nataka kujua kila kitu.
Unajua kama ni Big Daddy, Big Daddy naye alikuwa anatumia do kitambo nikimfanyia kazi, siku hizi ako broke. Tu amesota vibaya sana, hana pesa.
Big Daddy ni soda. Haya.
Akatuma nini? Anachange two coins ya kutuma lion.
Jana change point.
Wewe hebu elezeni, mi nataka kulala, kesho niko kazi.
Haya. Si udrop uende nyumbani.
Kumbe kuna kazi Kawera.
Nataka kutolewa matope yenye nimepakwa.
Matope ni gani? Naona na sura yako inaonekana.
Cindy amesema umenikula, nataka anitoe hiyo matope yenye amenipaka saa hii.
Na wewe umekulwa.
Mi nikakulwa na nani?
Wewe niko na namba yako hadi nakukula wapi wewe?
Na Don Gray.
Mimi hata sijui namba yako, sasa nakosa unanikula aje? Na hata nikikuuliza sasa nyumba yangu ni wapi, nataka akuje hapa anitoe matope.
Kwani Bigi, kwani hamuoni vile sura ya Kawera inang'ara?
Haya guys, so listen. This is what is going on. Whatever is making me unhappy, I'm sorry to say, I've never done this before, but now because Auka is the manager of Cindy, I'm sorry.
Wacheni kuchekeshana bana yao. Fanya aje?
I've never, let me just, I've never done this before. Just to show you and explain. This is Obi. Auka, I'm so sorry. Tomorrow I'm taking Cindy in. Reasons best known to me. I'm gonna be serious about it.
Haya, ngoja. Wewe kuna OB, hebu nione kulikuwa witness.
This one. You don't need to read anything.
So this is OB.
Don't read anything.
Oh, nisome chochote.
Don't Don't guy Kolo.
Wait, kwani uko serious?
I'm a good person, but sometimes
Wait, this is serious.
So listen, it doesn't matter, but guys, for the very first time, wacha mimi Don akuwe mbaya. Because sometimes mtu anaweza kuwa anatulia, anakaa mjinga na watu wanatake advantage.
Umeumana
Sawa sawa. Listen, I came to Nairobi on Friday kwa show ya Kaka Talanta. The main thing ilikuwa ni show ya Kaka Talanta. I mean on Saturday in the morning. The reason for coming was the show ya Kaka Talanta that was happening on Saturday. So I came in the morning. Cindy approached me because of logbook. And Evans, nimesikia Evans anaongea vibaya. Evans mwenye namjua. Aya, haina noma. I called Evans. Evans kwanza called me first about the story ya logbook na Cindy. Na Cindy came live severally about stories zake na logbook. Na mimi niliamuaje? I have the voice recordings. I have voice recordings. Let me just play maybe one to just confirm that I have them.
In fact, fanya aje people should come to the
Hii story nzito. A drink.
Si ndio? Badala ya kwa co-host ukuje kwa guest. Juu hii ni chai iko serious. Ama aje guys?
The story is heavy, guys. The story is heavy. Let me get you some coffee.
So Don, ati Cindy, mtu anauliza Cindy atashikwa juu ame hold boxer zako ransom ama like what are the charges vitu zako?
Auka, leta Cindy, leta
Usitupimie hewa ati we hata tiamu uende. Kwani story ni yako?
Basi mwache nini ya kuchekesha iko hapa?
Hii story tunaweza sikia hata kama umeshaenda. Tushajua mlikulu. Kwani story ni yako?
Mi nataka kulala nikiwa na peace of mind.
Wewe na usitupimie hewa. Koma.
Ulikulwa ama hukukulwa?
Tuongeleshe kamera.
So,
Mko na upuzi please, achaneni na mimi.
Umejibiwa.
Nyinyi Wajaluo mmenichokesha. Mko na maneno sana.
Auka, what was your question?
Collins.
Eh.
Lakini Kawera, mbona uko na wasiwasi jameni?
Mi sina wasiwasi, nimechoka akili, nimeshinda leo charge, nimeshinda kuchoka, niko na mambo mingi ananisumbua, si mambo ya upuzi. Wewe Collins, please kujeni tumalize hii kitu, mi nataka kulala.
Tafuta evidence. Ndio ni mtu anaongea kenye support na evidence. So tulieni tu. Tulieni mwambiwe ukweli.
Mtaniamusha, acha nilale.
Wewe kulala haina big big, hata you're not even connected to this case. Wewe tulia.
Mi niko hapo juu ya kutusiwa na Cindy, hiyo tu ndo nataka
You are just a drop in the ocean.
Wewe nani? Don Gray.
Wewe utaamushwa.
Don Gray. Kwani bado unatafuta evidence kwa simu surely?
Carolina, nimeachana na huyo Cindy kabisa.
Wewe pia unataka kushuka na Kawira ama ni nini? Hii ni story yako ama ni yangu? Ni yangu ama ni yako?
Tuambie basi sasa ni nini unatafuta evidence 20 hours yao surely. We are busy.
Okay, tufanyeni kitu simple. Leteni Cindy hapa. Nani call anaitwa nani Downgrade. Uambie Cindy mimi huku kwa kwangu ani apologize kwa kunitusi bure. Alafu nyinyi na mapolisi muendelee kunini kufanya vitu.
Hizo mimi sikuwa hiyo yenye mlianza mnamaliza
Donkey busy, busy doing what? Donkey.
Ah, na nasema chiemo maber. Kama na
Kuna ujinga nyinyi watu.
Kama
Guys, ngojeni Dora anatafuta evidence.
So huku kuna mambo mengi yanaendelea. Ni wamesema umekula udem.
Ati dem gani?
Huyu mwenye kuwa Cindy amechoma nguo zako huko, amerarua ID.
Aye, aendelee tu kuchoma. Aye, achome tu manguo.
Don uko serious unapeleka Cindy ndani kesho?
Ako na OB.
My friend, mtu akinyamaza na ametulia haikuangi ni mjinga. Una get? I have my case that I've filed in where best where I know, and I know the reason why I've reported that, and that is my own thing. So unless there's DCI want to ask me question, but if not, it's not necessary for now. So on Saturday I was here in the morning. I told Evans. Evans knew that I was coming to Nairobi, and the reason for my coming was number one, the main thing. That's what I've been planning before. Kaka Talanta is my friend. Kaka Talanta, we've been supporting each other. Is my guy on ground. Kuna hata show mimi ni mwenyewe nimemorganizea Kisumu akaperform. So when he had a launch in Nairobi, it was very necessary. And I was on a call with Kaka Talanta for the most time. Nikamwambia, I was having a show on Friday, a very serious show, so I could not make it on Friday. I decided to come on Saturday. Cindy wanted me to come on Friday, yeah, to come and work on the logbook, the issues with the logbook based. Already nilikuwa nisha call somebody who was supposed to be working on the same, but she insisted I was to come. Reason based, like lazima to clear your story, which is okay. Myself in my voice notes ziko hapa, si vitu nasema tu, I'll confirm with the voice notes. I told her it's okay, I'm coming based on kufanya nini kwa hiyo logbook yako kama ume. Na nikamwambia if I am coming, then the responsibility of me coming and coming back is yours because I'm coming to help you. Yes, that was the thing. So I came on Saturday in the morning. I was around with Cindy and jioni tukakutana na kina Nyakwar. Actually I came alafu tukaenda na kina Nyakwar kwa Nyakwar. We were there kwa Nyakwar for the better part of the night. Hadi around saa moja na kitu. Evans akaingia live. Story at Kolo was taking better part of the story in TikTok, and we decided, I proposed that we need to go and see Kolo and tujue ni shida gani iko na tusolve kama naweza toka. That was my idea. Mimi mwenyewe tulitoka na Evans, Nyakwar and the team tukaenda kwa Kolo hapo hapo Kayole police station. We were there with Cindy too. So after that, remember the story was Aja was at night, and the reason why the story na NTSA and all that was not working over the weekend. Now that I came tired already on a Saturday, a Sunday they were not working. We were to operate this on Monday. I have the recordings here with me. Tomorrow me nitafungua live pia nitaonyeshana hizo my evidence zote, everything that we need with the voice notes and all the messages just to confirm the same. So when I came on Saturday, tukafanya hivyo, tukafika police station. Kolo, you confirm that I'm the one who ordered for you kuje tu tusikie kutoka kwako because stories were being said in TikTok. Enye I went there nikaongea na the people in charge, wakaleta Kolo, tukaongea hapo for the longest time. Shida ikakuwa mingi, wakina Nyakwar wakaingizwa ndani tena. Long story cut short, tukatoa Nyakwar na Kolo alibaki because we were operating now, Kolo anaweza toka, which was today on Sunday. So tulikuwa kwa Jawa hadi saa 11 asubuhi. Yeah? Tulikuwa kwa Jawa hadi saa 11 asubuhi. Cindy was drunk, very drunk. Everybody were drunk, everybody. Wenye tulikuwa na Savia, tulikuwa na Evans na mimi kwa table, basi table yangu tulikuwa na Cindy. People walikuwa wamelewa honestly. But mimi bado nilikuwa na ile nini na mimi nilikuwa nimedrive. Nika drive Cindy nikamrudisha kwake. Now that I was tired, the honest thing is I slept. And Cindy can confirm that you wanted me to give you something but I refused because I told you hiyo jinga mimi niliacha. Yeah? And I'm very confident.
Ujinga nini?
Hiyo jinga iliisha and it's not gonna continue. And you can confirm.
Ujinga nini? Alikuwa anataka mkule.
You can Hey, nilikataa. Honestly, I'm saying what I know. I refused in the morning and I explained myself the reason why I was telling you that. Number one, the voice notes as is on.
No, you guys were both in the same bed.
Number one, I told Cindy,
Wewe na yeye.
Then kwa mpole, that Big Daddy. You are not busy. If you want to question me, you go to court. I'm giving a story. Listen to the story. So after kukataa, it is making sense. I explained myself out why this thing could not happen. Nikamwambia, number one, we are we ni ex wangu. Yeah, we cannot do a thing. And I meant it. Probably she thought that I was only kidding and yo, tunaweza embraceana, tucheke, to smile. I was very confident about that. So I saw the reaction in the morning, tukaanza kukuwa na issues kidogo and we were fixing. I was talking to Ivy. In fact, mwenye alimotivate niende nifuate story ya Kolo is venye tuliongea na Ivy Trend in the morning.
Marco's story, I don't want to tell you. Those are our own stories. So after talking to Ivy Trendy, I gathered courage of like, now history ya Kolo tunaona tukimaliza. Malisafi was also in the interest of going to see where Kolo is. Nikacall Malisafi, tukakutana in the center. Malisafi akakuja na gari yake, tukakuja na Cindy, tukaenda huko. Tumetoka huko late kutoa Kolo. Tumeishiwa, tumetoka na Kolo tukirudi na Kolo. Of which there's even some content creators who came to create content pale. Na tuliamua Kolo atoke na do ya nyuma ndio hii story ya content asifanye nini? Isikue. Kolo, confirm the reason why. Maybe ni mimi wanadhani ni mimi nilisema. You are very specific with your people, the people that I should come with kwa nyumba yako. And you informed me. So I told everybody. Kwanza niliongelesha watu wakina Chicha walikuwa. I told everybody, bwana si tuende tukule nyama wapi? Aris. Yeah? Kolo ashatolewa, ameshaenda. But sasa hakuna haja kama ashaenda. People are very surprised kwa nini Kolo hajawasalimia and all that. But wasema based on drama na hizi vitu zimefanyika hapa nini, wacha Kolo tu aende hivyo. Nikaambia wakina Chicha, twendeni tukule nini? Kule nyama Aris. Everybody were feeling like tuende huko. Malisafi akaingia kwa gari yake, Chicha akaingia kwa gari, sisi tukaingia. Tulikuwa na Evans, Xavier bado na one of the ladies, I don't know the name. The other lady who we dropped on the way, by the way. Tukabaki na Evans, Xavier na nani? Na Cindy. Bwana Sibithi off.
Tuwataja ta ma ni kwa nini?
Ma Maya
Ma. Ni
N5 oselor nyaka light. Yeah. So I decided that I inquire with Kolo because yeye ndiye alikuwa very scared. Akaniambia the reason why hataki watu wengi wakuje kwa nyumba yake. Akamuuliza, these and these people wako hapa, who do I come with? Akaniambia chukua Xavier kuja nao kwa nyumba yangu. That is what I did. That is what I did. Nikakuja na Xavier kwa nyumba ya Kolo. Tumekaa hapa tukisolve this story for the longest time. Nimetoka kwa hii nyumba late sana, kwa hii nyumba ya Kolo late sana. Na tumetoka na Xavier. Tukitoka nje, the first thing tulikuwa tuna I was even joking with Xavier. Saa zingine tuna misingi hizi ma nini mayai mwitu na hizi ma smoky mwitu. So tuka branch hapo tukachukua mayai zingine tuki order venye tulikuwa tuna the next thing. Xavier was going to a function. Yeah? Na mimi nilikuwa na Westlands to see a friend. Yeah? I was going to Westland to see a friend. So I decided that Xavier ndiye alidecide nimpe lift because anapita Thika Road. So nikaenda na nikapea Xavier lift. I left Xavier at around Thika Road. Mimi nikaenda shughuli zangu. Yeah? Nimekuwa huko, the only thing here I was eating well and drinking well for the better part of the night because I decided, that's what I told you. I didn't you want to wewe pia nimesikia umesema ati nilienda kukula na Kawira, ati wewe umesema.
Ma comment section.
Ni ukweli? Comment section.
Shida imesema comment section.
Oh, amesoma comment. Na history ya Kawira ime drive from wapi?
Now this is where now Kawira now.
Wacha nimalize ndio ulete history ya Kawira. So mimi nikafika huko Westlands. I was in Westland and trust me, all my payments kulipa nini ziko hapa. Na utaona on all my maps ina read pale nilikuwa nimeenda. I was in Westlands kuona a friend. The only thing, how many hours have I taken? Wachana anza time hii watu wameanza madrama mkini call call. Before that, nimechukua how many hours roughly? But tangu nitoke hapa.
Maybe one.
1 or 2 hours. So 1 or 2 hours ndio nishatafuta Kawira tulienda kukulana. Ndio mko unasema. So guys, me I went just to have fun with a friend in Westlands. Nikakaa Westland, kazi ni tulikuwa tunaenda kukula and kudrink.
Okay, now.
Yeah? Cindy called me.
Hmm?
No, you called me first.
Yeah.
That Cindy has come. That's no, Cindy is asking my whereabout. Kolo be honest. Sama ni gocho na nitie tume background kwa zone onge. Eh? So there was music in my background when you called me, and you when you asked,
Kitu ni nimerudi ni venye umesema no, why is she looking for you?
and why she look for me? That's kwani hiyo ni kwa watu mtu kwa nini? Kwa sababu gani? That's what when Kolo called me that Cindy is asking my whereabouts, I asked Kolo, why is Cindy looking for me? That was my statement. Ananitafuta ndio nini ifanyike? That was my statement, si ndio? And in real sense, I talked to you. If you called and I didn't even hesitate, I picked the call and I answered to you. Immediately Cindy texted me. I have the text, bro. Ndio hizi text hapa. Niko nazo.
She texted me hizo matext mingi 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 mingi, zingine nilireply, zingine siku reply.
Amesema hapo umemwelekea damu ati unakuja saa 1. Ati you wrote to her that you are done with what you are doing. But she had booked Davana. Umesema hapa.
Alibook Davana.
Ati mnaenda Davana. No. So akaambia watoto waende walale.
Okay, I'm so sorry I didn't know about the same. Mimi sikujua because when nimetoka police station we did not have any conversation with Cindy. But now, guys, mimi ni mtu mkubwa mwenye I reason. Auka, you're here, Big Daddy, you're here. I don't know. Nimesikia Evans anasema ati Evans anasema in contrary that we are dating with Cindy, isn't it? I'm not dating with Cindy, guys. And I want to tell you for a fact, I'm not dating with Cindy. That is the thing. Hii mambo ya mna fix fix
Have you officially made it to him, Don Gray? Have you officially let her know that you guys are no longer?
Listen to this, listen to this audio. Acheni porojo bwana. Acheni porojo mingi yenye haifai.
But why are you close at her place and she came through?
This is very. I've even said that I slept there in the morning. I came and she hosted me. Contrary, I came on Saturday morning. Nika drop bag yangu. Sasa nilikuwa nipeleke bag wapi na mimi hata sijatafuta pahali wa kwenda na Jawa ni usiku. Na kazi story yako ndio ikafanya hata tusiende. Tulienda Jawa saa ngapi kwanza? Almost close to midnight. Tukitoka tukienda Jawa. Because we didn't even go home to change. We didn't go home to change. Tulienda Jawa very late because
So, Don, ulienda ukalala kwa nyumba ya ex.
I want you to listen to me once again. Ndio niulize hiyo swali tena. I said when I was coming, even the person who was supposed to be catering for my transportation was Cindy. Reason, I was coming to help with a few things that I've said. I wanted to mark that very well. Now, when you are the one who was umeamua mimi nikuje nikusaidie. What am I supposed to do? What am I supposed to do? Kama umeniita wewe nikuje nikusaidie. Si kenye umesema ndio hapo hivyo, kama ulisema utanipea pesa niangalie place pako nini ama huna pesa, which is making sense. But it was not even hosting like what? Tulienda Jawa tukatuli saa 11 usiku, asubuhi, in the morning. In the morning. The thing was, it was a sleep of rest, not a sleep ile ingine ya kulala ati mtu alilala kwa nyumba ya mwingine. And my bag was there because it's the one we were using the car. You guys, you need to make sense. Don't look for every story so that you can fix it. You need to get the sensible thing inside what I'm saying. And alinihost. But hakunihost, nililala hapo. Niliingia on Saturday morning. Tukarudi on Sunday asubuhi kwa hiyo nyumba. Na tukalala ya kurest for some few hours na nikatoka because story ya Kolo bado tulikuwa tunaenda hivi. Tukatoka. Hadi saa hizi sijaenda kulala pale. So I think that is making sense.
Yeah. So just for the records, mlilala kwa the same bed, mlirest kwa hii bed ama ulilala kwa kiti? Ulirest kwa kiti.
Unatafuta hii chai na moyo moja. Unatafuta chai hii na mosho moja kabisa.
Just for the records, mlirest.
I want to confirm for a fact that the thing that you thinking about, it didn't happen and it's not happening. Reason, I was very clear and I articulated my point. And today, huyu Evans mwenye anaongea hapa today, Evans, I approached Evans nikamwambia, bro, I know Cindy is feeling bad. Bwana, I approached Evans nikamwambia, I know Cindy is feeling bad. Reason this one and this one ilifanyika hivi, I reason this way, nikamwambia hivi haiwezekani, ni hivi na hivi. Unaweza muongelesha kama anaweza feel like mimi namfrustrate ama nafanya akisikia vibaya, but that is the truth of the story. Hii ni jioni saa hizi nikiambia nani, huyu Evans moja anakuja kusema vitu zake. So guys, this is the thing. Mimi nimekanyagwa mkia for so long na nimekuwa nikinyamaza, not because I'm stupid, not because there is nothing I can do. Unapata? Sometimes you have to chill up, uone venye vitu zinaenda. You guys here on TikTok, you all know. Mimi nimeshikwa nikapelekwa police station kwa vitu zingine, this not exist, the fix up stories.
There is nothing that Cindy hajaifanya hii TikTok. What is new anyway? Big Daddy, wewe nikuulize, what is new with Cindy and Don?
Aki please fanyeni hivi. Kujeni muite mmoja drop nani Dongri wacho hapo. Mniletee Cindy hapa, mimi ni amenieka hapa.
Mtu yashuka. Wewe Kawira enda ulale. Toka hapo.
Siwezi lala nikiwa nimetusiwa eti mimi nimelala na mtu hata sina namba yake.
Wewe tafuta Cindy kesho. Si nyinyi ni madems, mpigane hata kama mnataka. Toka.
Sina time ya kupigana.
Enda ulale.
Nani?
Kawira, umewahi taka Don?
Mi hata sijaitaka Don. Don sasa nimtake na ni mtu wa nani wa Cindy.
Okay.
Wewe ulisikia wapi mimi ni mtu wa Cindy wewe pia?
Nani Big Daddy si drop alafu kuje Cindy aekwe hapo.
Post hivi hapa. Post hivi.
For what reason?
Sawa, Big Daddy amedrop. Leteni Cindy hapa, I need to clear this in the hair.
Which player?
Acha nimtafute kama atapatikana.
Nani? Auka tafuta Cindy umlete please. Mi nataka kutolewa kwa hii case.
Wenye wako na kesi, ulewa lewa. Mko na makesi?
There is huwezi tusiwa alafu hata usingizi haiwezi fika ukiwa unajua umetusiwa kuna kitu umeekelewa.
Ile kama ile tension imekuja hapa, sisi imekuja na kisu refu hapa hapa.
Nani?
Haya.
Hawa wamekuja na kisu, walikuwa wanataka kunidunga.
Police, mimi siwezi ongea na huyu mtu.
Ah, tulia Cindy.
Mimi wakuje nimuulize swali mbili.
Mlete hapo. Mlete hapo ataongea. Mlete hapo aongee. Si kusema eti hawezi ongea na mtu. Si mimi niko hapa. Si ni mimi ametusi. Wataenda kusolve issue zao baadaye. Please. Hauka mlete please. Mi nataka kumalizana na Cindy hiyo case.
Na wewe si uende kwa wasichana na msichana mwenzako huko hivyo.
Mi sitaki, nataka hapa vile ameileta live kunitusi live. Aye kuje tu aiweke live hivyo hivyo tu.
Si ndio nakwambia uende live na yeye huko.
Mi sitaki, mi nataka tu kuend everything na kina Cindy na kina nani. Mi sitaki madramas, I'm tired. Mi nataka tu kumalizana na watu. I don't want dramas.
Wewe drama yako ndio imeanza, itaisha.
A cloud chaser talking about drama.
Wewe unasema drama na ni drama yako ndio imeanza.
Mi drama zangu namuitia asi drama za kuniweka stress kama vile hii.
Yeye ndio cloud chaser.
Hatujaita Mwiti hapa wewe.
Nani ametaja Mwiti?
Nani ametaja Mwiti?
As in, I'm just giving you an example. Drama zangu namuitii zangu si vitu za haziwezi nipea stress, lakini kitu kama hii inanipea stress, hata siwezi pata usingizi.
Kwani hauna example nyingine?
Ah.
Unadhani kuwekelewa umelala na mtu hata mtu ujai una namba yake ni kitu ya bure?
Ah,
Ah, ni uchungu wallahi. Wow.
We nilete nani au kanilete Cindy nitolewe hii kesi hapa mi nilale.
Ni uchungu. Kolo ni uchungu, si ndio?
I need peace of mind.
Ni uchungu.
mimi kuna ujinga.
Wallahi ni uchungu. Mlete Cindy, mlete.
Nani downgrade toka hapo alafu nani Collins akuja hapa ndio nini aongee. Akikuja akikuona hata drop tena.
Wewe iko hivi, ulikula au kukulwa? Eh, hivyo tu. Tumalize story.
Atangi nege nyaka mogina.
Si kumaliza ni Cindy nataka amalize. Anitoe tu kwa mdomo kusema eti mimi nimekuliwa na achali yake.
Sio si issue, ulikula au kukulwa? Mimi mwenyewe nakula hapa. Sio nakuuliza kama wewe ulishakula au kukulwa.
Mimi nataka Cindy amalize case nani Collins. Sitaki maneno mingi.
Ulikulwa au kukulwa naye?
Acha nimpigie.
Ulikulwa au kukulwa? Kama ukula ushuke.
Mwambie akuja nimalizie hii kesi, mimi sitaki madrama za ujinga.
Fanya aje kama hukukulwa ushuke. Ulikulwa?
Si hata kama sikukulwa kuna ile watu wameweka kwa mind mimi nimekuliwa na downgrade. Nataka hiyo imaliziwe.
Hata wako hapa wenye waliambiwa hii ni group nyingine imeingia. Hebu mwambie vile TikTok inafanya kazi. Hii ni group nyingine imeingia, ile group imeenda.
Ile gripu isha ewa joganiti moganana.
Imeenda kulala na information.
Washapewa nini?
Eh.
Washapewa weka
Mimi nani au kuongea na Cindy mwambie akuja nimalizie chenye ameanzia.
Wewe Wewe.
Allah.
Hiyo ni disrespect.
Mwambie ile group nyingine imeenda kulala na information. Naam.
It's disrespecting me alafu watu waende kuniongelelea eti nimekuliwa na downgrade. Maybe hata kuna mtu alikuwa ananitaka hapa asikie hiyo.
Now, let me help you, Kawira. Let me help you, Kawira. The all this time yenye nilikuwa Westlands, I was in a video call with Suabeto Nyamigori. Nilikuwa namtengenezea PayPal yake. For a better time, for a better part of that time nilikuwa Westlands. So Sue anaweza waambia kama mimi nilikuwa wapi because by then I was even forgetting that. Sue was here kwa video call na mimi for the longest time possible. In fact, hata when Cindy was calling, I think hata wewe ukipiga I was in a call, but nilikuwa na kwa WhatsApp call. Na Sue Abeto Nyamigori, she can confirm.
Hii ujinga ingine mnasema ati sijui Jordan sijui nini nini. Hiyo ni ujinga yenyu. Eh?
Okay, sikiza.
Mtu anakuja sijui anasema nini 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 yao.
Sikiza. Down, nani Collins. Collins, sikiza. The reason yenye nataka wamalize kitu hapa tu live nikiwa hapa. Mimi niko
Mtu anauliza kwani kukula ni dhambi?
kuna dhambi juu there is someone, maybe kuna mtu tunataka kuanzia relationship asikie upuzi.
Hey, Cindy. Hello? Mambo. Hello?
Maybe niko na Charlie.
Hello? Nakusikia.
Jameni, Kawira is hot. Hebu chukua co-host yangu umuongeleshe juu
Siwezi chukua kosi ya huyo mjinga, nichukue kosi ya nani?
anasema unamwekelea.
Huyo umbwa nichukue kosi yake ya nini?
Ah, you guys were friends the other time.
Oseng'ote koro gijipendekeza kanyo ni nokong'odhe an be kik otema kwanza na block.
Ah, hebu relax kwanza.
Na au machoke ni.
Aita mwambie hata akiniblock haina shida, mwambie tu akuja anitoe kwa mdomo.
Wewe wacha kuniongelesha umbwa. Unaongea mingi kuliko miaka yako huo.
Ah, relax.
Unaongea na nani? Unaongea na nani wewe umbwa? Unadhani wewe ndio unajua kuongea kwa hii TikTok guo? Mi kierere yako usinilete guo. Usinilete kierere.
Eh.
Ama ni kama ako na mambo zingine, aseme ako na mambo zingine, si kukaa kuja kuniekelea.
Tangaza hata kama uko
Kuniekelea ati nimekuliwa na ex wake. Kama ako na mambo ingine akuja aseme Kawira niko na issues na wewe. You know this one I
Acha nimcall Sulabetu asikie maneno.
Kesho ni Monday, amwendi job. Watu 200 amlali. Oe, Don, sasa umesema kesho OB iko history sasa inakaa ngumu. Yaani mta
Auka, wewe unanijua vizuri Auka, na unajua the kind of art nakuanga nayo. Gimoro nyalo nyori wuod mama. Ng'ato ok da beda beda niya anytime I feel ni you are and you come up.
Wewe, nani Collins? Nani Collins and Dauka? Collins, wacha mimi ni drop.
Kawira, si ungoje kwanza yao.
Nani? Don Gray, ambia watu mi hujakuja kwangu na hujanikula. Mi nataka ku drop, please.
Mbwa.
Sawa, bye, have a good night.
Nani Don Gray ongea. Mi nataka uambie tu watu clear the hair. Haujakuja kwangu au nijui hata hujaiongea na mi WhatsApp ama where.
Mbona hii inapoteza light, haijashika betri?
Please.
Hii nini imekwama?
Mi sitaki maneno.
Inapeleka mtu kweli kolo. Oh yeah.
Nani Don Gray na ngoja uongee alafu mi ni drop.
Bwana we Kawira, drop uende pale unaenda. We hata unajua Kawira vizuri, wewe si type yangu. Mbona unajisukuka na hii maneno yote?
But ninyi mmeniweka kwa hii kesi na mabibi zenu. Ninyi mmeniweka hii upuzi.
Mimi na nani?
Wewe na bibi yako.
Uliniona nikisema ati ulikulwa?
Mmeniweka, mi si type yako na mi wewe si type yangu.
Mimi niko na bibi.
Ninyi mmeniweka kwa hii upuzi na bibi yako.
Si waje na hii story basi.
Ah, Tangaza.
Mbona umekuwa nini?
Siwezi achana naye mkiwa mnanipaka matope na kama niko na bwana asikie hii upuzi.
Tangaza.
Nani unajua you are addressing a wrong person. Mwenye amekupaka matope yako hapa. Hebu onyesha mwenye amekupaka matope.
Si ni bibi yako, si ni bibi yako. Si ni bibi yako.
Umeona wewe unaona hii mkono iko na ring ama unjui the meaning of bibi?
Lakini ni manzi yako. Mbona anipake matope?
Mwanzi ya kitu gani? Wewe fanya hivi, wachana mambo mingi, enda ulale. Kama unataka kama
We, mi kutoka leo sitaki upuzi ya watu wa nini? Mko na upuzi sana.
ona, kama una feel mtu amekuchokoza, enda police station report. Huyo mtu amekuchokoza atashikwa. Wacha kufight na mwili na nini na damu.
Sina hiyo time ya kwenda kupelekana ujinga police station. I don't have money to waste.
Allah. Allah. Pole basi.
Unajua ni deformation kuni nini?
Haya, guys, haya Kawira sikia, Kawira sikia. Ladies and gentlemen.
Nani mwenye uko na hizo recording nitumie saa hii nikuonyeshe vile kunaenda. Niko na nini? Nani mwenye uko na hizo recording za Cindy akisema mimi nimekuliwa, nataka alete hizo head vile. Wezi niweka matope na kama niko na chali hapa TikTok, I have a lot of people in my inbox.
Na mimi nasumbua mtu.
Watu wananisaidia kwa maisha yangu.
No.
Alafu wasikie upuzi eti nimekuliwa na ex wa Cindy. Hii nini? Mimi niko na watu wanajua na respect.
Ni kama wanamsaidia kuendeni.
Hata Pastor Kanyari akisikia jamani, alipa hiyo 20,000.
Haya.
Ona, the 1000 people, wait, listen.
Sasa ni upuzi gani mnapaka mtu mafuta?
Haya, Kawira dakika moja. Hey, we ni radio.
Mimi sitaki.
1000 people, Kawira dakika moja.
And ask Donge.
Ona 1000 people wenye wako hapa. The truth is it is uncouth of somebody to accuse anybody without evidence.
This lady here is very innocent, trust me. So wacha tu tunacheka sisi tunacheka, but kuna wengine hawana roho kama ya Don Gray.
Ujinga.
Don Gray anaweza kuwa na roho inatoshana na ya ng'ombe, lakini Kawira anaweza kuwa na ya inatoshana na paka. Sasa msimwekee lawama. This lady is very innocent. I have never met even this lady in person, trust me. I don't even know how she look like in real, in person. I don't know. So hiyo story mlikuwa mmewekelea. So Kawira, I'm sorry on my side. Kama mimi pia nimekuwa nimekupaka matope, ndio hiyo nime apologize in front of these 1000 people watching here on my side. Kindly forgive me. Kama mimi kuna matope nimekupakia, I'm so sorry. But you personally, you know very well that we have nothing in common. We've never shared a thing. I don't even have your number, Kawira, in the first place.
Hata hatujiongea inbox kwa TikTok.
For the record. For the records, hata kwa inbox, Kawira sijai kutext mimi. So for the records, I'm sorry on my side.
Unajua ni mimi anani sasa tuseme watu wananipea kazi wasikie upuzi. Okay, about CD mimi nitajua vile tutafanya naye. Asipokuja hapa ni apologize, sina pesa but I will know how to do it. Saizi watu wananipea kazi wasikie, hata Peter Kioi akuja asikie upuzi, mtu ananipaka matope. Hata wenye wanani respect. Alafu I'm a brand.
Oh, Peter Kioi ndio wenye wanakurespect.
Na nani atanipea kazi?
Wewe Peter Kioi.
Wewe acha chai.
Peter Kioi ndio wenye wanakurespect. Haya, yes.
Hata kama hajani respect, amenisaidia. Asikie niko na hii upuzi tena. Mtu anakuja kunipaka mafuta matope.
Lakini kukulana pia Peter Kioi alikukataza usikulane.
Si mambo na kukulana, vitu zingine za upuzi kama hizi unakuja kuambiwa eti umekuliwa na ex wa mtu. Unajua hii ni ujinga. Ama tuseme bradi zenye wananipea kazi.
Kwani ex wa mtu si binadamu ya kukatia mtu?
Sikiza, sikiza. Bradi wenye wananipea kazi. Nitaitiwa kazi wapi mtu akikuja kukuongelelea vibaya eti unakuliwa na ex wake na anakutusi?
Kwani wao wakulwi wao mabrand wako?
Kukuliwa si makosa, ni ile like unaambiwa umekuliwa na ex wake, anakuwekelea maneno.
We guys, Kawira ni brand, wacheni hizi manini zenyu.
Kawira, we are sorry. Sasa drop uende ulale mama.
Kawira ni influencer.
Sorry yenu I make mwenye nataka sorry ni huyo Cindy mwenye amenitusi. Amenitusi, sijai mkosea kitu yoyote. Mi mwenyewe hata singefikiria like naweza kuja hapa kwa Cindy ni date ex wake of all the people.
So tufanye aje yawa? What is the solution?
Huyo mwenye amenitusi nataka tu anitoe kwa mdomo kusema eti mimi nimekuliwa na ex wake.
But now unamuaddress hapa na yuko hapa.
Na ni kama hii
Sasa sisi tutafanya aje?
Si mimi nisha apologize.
Sumu invite ba za kuja hapa.
mi simdrop, it's okay, but hivyo vile
Fanya aje guys, kama uko
It's fine.
umefanya ni sawa.
hivi guys, kama uko hapa na hujafollow Kolo, unaiaibu. Ni aibu juu ile chai una miss ni mingi sana.
Oh.
Follow the host.
Kolo ile tatu tulikuwa tunapiga ilibaki.
Follow the host ni aibu.
Ah, mpe glass ni chape hizo.
Ni aibu kama au follow host. Hii ni safi.
Ah.
Ni aibu.
Kawira,
Utakuwa unakosa chai, sisi tunakuwa tunapiga chai left, right and center. Kama hii saa hii unaona venye Kawira anakwamilia Don. Na mwoni chai inaipikwa hapa. Wanaambiwa mara ngapi Don hajakudinya.
we
Bwana sijaambia hata watu nilienda kuwatembelea nimefika, wacha ni wakol. Sijui kama hata watachukua simu yangu ni nini.
Shori wa Meru. Shori wa Meru, unanisikia?
TikTok trends, Kolo wako in the house.
Sijui kama ana watch his story. Wacha ni mcall.
From today mi Cindy nitoe kwa mdomo. Mi si mtu wa kukuliwa na ex wako. Na singe imagine mtu mwenye amekukula mi akuje kunikula.
Na wewe Cindy amesema uende kuku yako.
Ah.
Cindy amesema uende kuku yako. Lakini TikTok ni yani.
We Kawira ulianza kuuza mayai?
Mi achana na mimi sahi auka. Achana na mimi.
Ah, tunauliza.
Hadi sasa pangeni mechi ngapi? Nipange mechi na nani? Nipange mechi na nani comment section?
Anaona hapo.
Mimi na nani? Hadi sasa
Kama hujanifollow ni aibu. Follow the host.
Yawa.
Lakini TikTok ni TikTok ni wabile batek ba.
Yawa hii mikono kudama wala simu.
Wa.
Kawira, ulianza kuuza nini? Ama unaingia job?
Nani auka, achana na hizo stori zangu sahi, mi iko na stress za huyo mwanamke. Auka, wacha nikutume, ambie huyo Cindy. Asipokuja ni apologize hiyo yenye amenieka matope. I will know what to do about it. Sina pesa but I will know what to do about it. Acha nilale.
TikTok inakuwa na empty dress man. TikTok.
Wacha nimpigie umwambie pesa yako.
You don't need money to so that you can be served justice, nani Kawira. You don't need money. If justice is on your side, it's on your side. Just do what you have to do.
Hapo.
So kawaida nikuulize. Okay, kama Don Gray hajakukula, why are you so emotional?
Ulipeleka kuku kala gani?
I'm emotional juu ni matope nimepakwa.
Na TikTok sisi tunapakwa Sisi tunapakwa paka mharo.
Ulipeleka kuku kala gani?
Na bado
Eh, lakini mtu hafai kuja kukupaka matope hapa juu ya content ama ufala yake.
Eh.
Kawira,
Si hata juzi alikuwa ameanzia kutengeneza content eti mafuta yake ya kuma niko nayo.
Ah, kwani mnapaka mafuta the same kwa kuma, mnaifinya design gani hiyo?
Kawira.
Kwani wanafinya
Kwani hata ningeulizwa bedroom ya Cindy ikoaje ningesema.
Kumbe ni ngumu tu hivi.
Na ulipelekea ulipelekea
Mimi sitaki ujinga.
Kawira.
kuku aje? What was the purpose of the chicken?
Kawira, before uende nataka usikie hii wimbo.
Ah, nikauka teuka.
What was the
Auka.
Ya ukutenti ya ukacha. Wewe ami Osim,
Namna. Ah, ma ingine embe no onge power dada. We are going Sue Abeto ya. Sue, are you watching this live? Unaona nimekuwa accused na umenyamaza tu. Sue, hebu kuja kwa guest. Oh, tumekosta huko.
Huyo dem anaishanga. Huyo dem anakuja
Don, sasa ma DCI wanauliza wewe umeacha ID kwa nyumba ya Cindy, kila kitu, lazima akupigie uko wapi? She's concerned.
na akona upiko.
Sasa ni usiku sahii bado tunaongea, wengine wajalala.
Ah, we nini?
Si mtu akikosa kukuja ndio unamuuliza ako wapi, ako wapi, kama nakuja ama akuji.
Auka.
Hmm?
Yeah.
Auka.
Mm.
Auka, hakuna kinanifurahisha kama Don Gray anatembea na ubi kwa mfuko. Hiyo ndio hakuna ubi.
Mm.
Ndio.
Alafu umesikia chenye
Kendo don kata in ing'e ni wuod mama, don amiye na asetemo kadano.
Na ile mbaba tena.
Evans alisema kwa hiyo phone call, hiyo nyumba si yako, ulipi rent, huwezi ingia saa hivi unataka, unatoka saa hivi unataka, unarudi time unataka. Unajua walipigia
Bwana
Mago ne chon baba.
auka, you are forgetting huyu jamaa kuna ubi kwa mfuko. He has a right to come home anytime.
Mago ne chon wuora.
Nah.
Apewe OB bila ID. Bana, hii ni Kenya. Wewe bado unauliza ID. So, auka, history imeisha. Wenye walikuwa na wacha ni call Sue kwanza.
Okay, so we to join this discussion.
Alikuja?
Ah, nataka kuja saa hii. Bwana Papatia atakucharaza.
Sijui kama amelala. Ha?
Papatia atakucharaza. Unapiga bibi yake saa hii.
Ai, sio kwa chon bana.
Guys, Don anaodanganya hapa ako serious, lakini deep down ako na curfew saizi kwa Cindy. Vitu zimeshikwa, bag imeshikwa, ID, kila kitu. Mm. Cindy amesema kuenda kupata access ni polisi unaenda nayo. Ukienda peke yako ni mangumi na mandondi.
Auka be nyaka nadhi US, tinde wiye chako wilo. Boy ni tinde wiye mana. Paro chon, tinde gik mowacho awacha dhogi. No.
Oh, La, lakini msort maneno zenyu, maneno ya kuinvolve tena wa polisi.
That's the way to solve it.
Sasa sisi tumechoka.
Yawa, to koro ng'ano osenindo.
I don't know.
Mm?
Do you know where the problem started?
Mm.
Don alikataa kukula Cindy. That is where the problem started.
Imbi dhi ketho gini wuod mama.
Na ndio kanyo mimi.
In ing'e power of chudi bedo ni tamori ng'otho kama wagoli e jela nyoro. Kawuono.
Wewe ni gona jela.
Kolo ni no tamori ng'otho kama wagolo e jela kawuono.
Notamore chiek.
To ba dhoge wanawa. To tamore chiwo gimoro. Man wadhi wagole. Kawuono tegno ka omera.
Mm. Ah, guys, hawa watu watarudiana. Kama Cindy alishika Don na akatoka hadi Nairobi akaenda Kisumu akamtoa, hata Don akimshika kesho watatoana tu. Sisi yetu.
Hakuna drama itakuwa hii TikTok. Hakuna drama nataka kama Don ashike Cindy.
Mm.
Uone drama yenyewe sasa.
Ndio sasa uone drama yenyewe. Cindy will be crying in the police cell.
Na Don, Cindy amesema ukienda vitu zako uende na 30K, usiende hivyo tu.
Ya accommodation.
Yeah. Ulipiwe ticket kutoka Kisumu alafu unakuja unakataa mechi. We nawe. Ulipiwe ticket kutoka Kisumu alafu unakataa mechi. Ah. Hadi akakuchukua.
I want
Umejua alikuwa anafanya hadi venye alikukujia airport na bag yako ya white. Hapana, hapana. Bana, justice for Cindy.
Follow the host, follow Kolo, follow Kolo. Tafadhali mnifollow guys, tunasonga nalo. You will be missing a lot in this TikTok. You will be cooking tea left, right and center tunawaserve.
Don, unajua hiyo chance ulipewa kama Mr. Kede na ule Maina wa Kisumu angepewa.
Unajua nini nimechiegni ne winjo ne ukane. Auka ni kendo.
Aukatoa chamba hii serious.
Auka nge chambaji. Auka nge chambaji.
Mimi niko na bibi ndugu yangu.
Dona kuna ukimwi. An okimi nayudo chon. Okimi be gima tinde ji wacho ya. Binga ka jokimi chwe. Just look at me the way I'm healthy. Na imagine jogi bosana na adier adier adier. Just see the way I'm healthy.
Aya guys,
Kwa uso kwanza sina hata pimples. Yani a smooth, yani dawa imenitengeneza. Just see guys. Ukimwi. Yani
Hebu ambieni Cindy nani ameenda. Akuje sasa tuongee.
Leteni Cindy hapa sasa. Leteni Cindy.
Ambieni sasa, ambieni anitumie invite ama nimtumie.
Unaonyeshwa nguo zako. Hizo nguo zangu ukiona, nguo zangu are very beautiful clothes. They are very nice clothes.
Boxer yako kwanza alisema ile ndo mto kijana wake anaenda kuvaa.
Yeah.
Hiyo ni chira.
Follow Kolo guys, follow Kolo, follow host, follow host, follow host. Chai you guys, follow host.
Suka sakayo, suka sakayo.
But Don, hii drama yenyu nimeenda for how long? 2 months ama bado? Ni 2 months ama hii nini yenyu?
Nini hapo?
Night, mambo vipi bro?
Baby girl mambo.
Poa sana.
Umelala, nimekuamsha.
Don, huko ndio ulienda. Hey Liz, what's up?
Time ni mbaya. Don, I want you. You want me? Wewe unaona tu venye mimi niko na drama, unstoppable drama. You want me? Wajani kuniambia venye kenye Cindy anafanya, that's not mine. That's not necessary. Shuka sakayo. Choka leo yao. Pokna nindo, no, I didn't sleep yesterday. Sahi sijalala, madrama hapa na pale. Don umekuwa community sasa kuja tu risk. You are mature bro. Thank you. Hebu kuja kwangu wenyewe waonge waonge. Wenye waonge waonge. Ha. Ati uko na ukimwi eh.
But see, ona tu venye na shine na ukimwi. Sina hata pimple moja kwa uso. Mkono yangu pia sina rashes. Yeah? Na niko na ukimwi. Just see. Mkono is very clean. Manywele tu. Nani anataka kucheza na hizi manywele? Manywele tu. Ona tu hakuna rashes hata moja. Na hizo ukimwi yote. Very clean. Cindy alisema alikuambukiza.
Guys, kama kuna mtu ako hapo na hajanifollow ni aibu. Ni aibu kubwa sana.
Mtu mwingine anaweza niambukiza lakini si yeye.
Ni aibu kubwa sana kama uko hapo na hajanifollow. Ni aibu. Ulambwe na shetani.
Kama Canada we stay. Mtu ananiambia ni kama Canada unaweza pata hata hapo nini chini Kayole pale. Mwenye anakuambia kama we stay Canada. Ama unapata kama ako chuo Korogocho. ARVs ndio zinakutengeneza ya. Si ndio nilikuwa nawaambia. Very clean, yom. Very, yeah, you guys you need, but then mtu anafaa kwa mtu anaweza chukua ARVs hata kama ana ugonjwa ndio akuwe ashine.
Sijuangi hapo. But I don't know. Sijua hii ni misuse.
Wachukue, si ndio? Because kama hawa watu hizi ni filters ya hakuna filter hapa bro. Collins akupe food. Mimi nilishakula. I was taking some food in a very expensive hotel. Nishakula. Hadi nikakunywa. Sasa naweza kunywa tu kakitu. Katoti kingine kadogo. Niko broke, mimi sina nyota. Mimi sina nyota.
Ongea jana.
Hadi kesho unacharaza Nyakwar.
Hii ni ya kwari. Kesho nitacharaza hii takataka hii jana. Akaangusha mpaka mtoto wake kwa hii kitu. Wewe ngoja hiyo ghasia. Nitaenda nipige huu mzee wake picha ni post TikTok. Kesho. Kesho.
Guys, cha ingine ndio hiyo loading.
Wewe ngoja.
Kolo pia ameamua.
Nyakwari jariko moja huyu. Wewe ngoja. Hii vile unapeleka Nyakwari. Huyu ni wewe uliongea sawa. Tuanze sasa kuongea. Tuanze na hao watoto wako wanne, tuanze kuongea. Wewe ngoja uone nitakacharaza.
Nyakwar ana bwana bwana. Jana nilikuwa kwa nyumba yake.
Nyakwari ni mbaya sana.
Nyakwar is very single.
Single mgani? Si ni single kwa nyinyi TikTokers.
Hey, we? Kolo, unajua mimi sikulala jana. Wewe pia unafaa kulala. Unajua hujalala for some time.
Watu ni ne kiny wachiew to wamadho chai mos to wayueyo kasto wadhi live to wakor gini wato wan ma fine. Hebu tuletea ID place fulani fulani tunataka kutoa pesa kwa bank.
Hey. Otek poda boke. Ketna nini no?
Oko.
Ndikana ki wang kana. Sawa.
Niliambia hawa kidogo, niliambia hawa niko na marafiki wa kujifanya. Eh? Niliambia hawa niko na marafiki wa kujifanya. Eh? Jana mnaona venye Nyakwar alikuwa ati bibi endea kuku. Kuku gani? Kesho tuna chai itakuwa TikTok. Kwanza tuko na OB. Hawa ndio charaza. Ingine ya korofu. Hiyo gani? Play music. Cindy amechizi walai. Itaharibika. Guys, amwezi ni gift. Amwezi gift. Amwezi imetoka police station. Lakini tumesonga. Mwenyewe niko na 160, 116K. Na on Sunday last week ilikuwa 108. So karibu GL 6000 umenifollow kineno.
Nini mama?
Ali mabera, ali mfine. Cindy anachizi. Na simwambia anini. Simwambia na tulie. Guys, humu ni gift maze. Humu ni gift alafu niwapigie story. Sasa kawaida alikuwa na insist story ya umemkula kwa nini?
Why was she insisting amekulwa?
Kawira. Kawira hata sijui hata sura yake inakaa aje.
Amevaa masuruali. Lakini unafaa mtu amwongeleshe Cindy. Alafu Cindy anapenda Don. Cindy anapenda Don. Cindy anapenda Don.
Mtu anamwandikia ni depression.
Anakaa, hebu nione. Kwani yuko nini? Kaya atakaa aje? Anaenda? Akiwa na nini namfanya haki?
Bana ngini gikilokre jijoneko.
It can. Ni obsession ya obsession. Hebu tudakue guys. Ni obsession. Ama hizi ni mawichi. Umesikia leo nimeambia Big Daddy real real, mimi simuogopi. Nilimshow you're not a good friend. Na hivyo nitakuwa na deal na wao. Hi, Dash baby, thank you. Guys, mnigive na money gani? Mimi ni mfungwa. Nimwambia Big Daddy ukweli, wacha kujifanya hapa mzuri. Mimi na chat na wewe, wewe unakuja kuweka TikTok. Si ndivyo inafaa ikue? Si nilimwambia? Si nilimwambia? Niambia Big Daddy be a man enough. Lakini wewe Collins ndio umeleta hizi maneno. Aje sasa nimedu? Hebu kuja juu useme nimedu. Check on Cindy. No, we'll go there tomorrow with Don. Akipenda tuue. Si ndio Don? Tutaendea vitu zako.
Manyathini bi rwakore koso.
Let's go. Let's go. How are you doing? How is everything?
Nyathini bi rwakore kondo.
Nini namfanya? Nini namtimia? Hebu mpigie simu. Mpigie simu tulie. Poa sana, poa sana mama. How are you doing? You good? I'm not asleep. I'm with Don Gray. You know Don Gray? Unajua Don Gray? Ako hapa. Scandal after scandal. Shida yuko sawa, ya yuko sawa. Don Gray ako hapa. Hebu nione. Ah, ameanguka.
Yawa.
Lakini fanya aje twende huko. Wapi?
Ah, mimi siwezi enda huko.
Juu umejua akifanya kitu mbaya he will be arrested.
Hayo ni shida yake. For doing what?
Ask me, ask me.
Omera.
Wewe mpigie simu, mpigie tu simu.
We, my sister, what's up?
Umdanganye unampenda.
Hizo ni gani?
Ah, we gi TikTok be koro dong en gi TikTok mokrum ga pile.
Ah, ah, wewe kuna reputation bana.
To koro dana tim nang'o? You know that woman. Idwa tim nang'o? Ade, otho.
Sasa amevaa nini? Amevaa boxer kwa kichwa bana.
To koro atim nang'o sis?
Amechizi.
Atim nang'o ade? Kwa
Hadi ukirudi lakini nitakuchapa.
wewe uko na nyota ya kunichapa. Wewe nitakuweka kwa sufuria, wewe nikupike.
Let us, of course, yeah, let us. I'll call in the morning, kindly.
Na hiyo matako yako kubwa kubwa nitakuweka kwa sufuria nitakupika wewe.
Don, Alex.
Ya wawe lugha kijingi dala.
Thank you so much.
Alex, nini Don, tutakosana na wewe.
Pole basi. Lakini mimi hata siku huko. Sasa mimi unataka nini?
Wewe mpigie simu mdanganye unampenda. Mpigie simu mdanganye unampenda.
Ati mimi nipigie nani simu ni ndanganye nimpenda?
Just, what if she does something crazy?
Unajua nini? Amebeba bag kama mwenda wazimu shule.
Ndio.
Hmm? Amebeba amevaa boxer kichwa, alafu bag amebeba hivi, alafu nini?
Yeah, mi nataka guys, so it is true. I'll follow you.
Nini wallet yako?
Guys, can you follow me here? We are doing good.
Hizo vitu amechukua kwa bagi yangu. Unajua tulienda jao nikawacha hizo vitu because tulikuwa zinaweza potea.
Can you follow me here?
Oh, ya kaka Talanta.
Sina my friend. Ukweli.
Oh.
Ndio maana.
Ebu ambia Kola kusaidia kusort hiyo story, hiyo kitu iishe bana. Mimi sitaki scandal.
Hey, nataka iishi bana, nataka iishi juu.
Asaidie na nini? Si aende tu ukachape maziara zake. Mimi I don't give a damn.
Wewe sasa alafu unajua huyu kuna ubi kwa mfuko.
Lakini kuna reputation baba.
I know. Ya wewe yue kara ya chamo chiemo moro ka wewe donji kata ya tho.
We, ngojeni, hizi ni boxes za Don.
Bro, bro.
Nimevaa nini?
Eh?
Na hii ni ya daddy. Hii pia ni ya daddy.
Hey, we, hizi ni boxes zako?
Ndege. Amekuja Nairobi. Na akishafika Nairobi, daddy anaenda kutomba Kawira.
Okay. We, kwani ni hivi serious? Hata sikuwa nimeona. Hizi ni mawichi. Sitaki TikTok tena. We, unajua mimi sikuwa nimeangalia nini inaendelea hapa. Kwani kuko hivi? Fear this woman.
Ati she's seeking attention kwa comment section by Maricho.
Ona.
Ati huyu
Daddy.
Guys, oneni boxes za Don.
Daddy ametoka airport.
Wacheni cheko kwa matanga mazee. We.
Daddy ametoka Daddy ametoka airport. Daddy ametoka airport. Alafu anaenda na tomba. Daddy, mbona uliacha hii?
Look, I know it is not a laughing matter, but let me now laugh because yesterday they laughed at me.
Na uniachie boxer.
Hey, ya, po.
Daddy, Daddy, kujia hii. Daddy,
Wewe fanya aje Don Gray, hebu acha ujinga twende kwa UDM.
Wenda.
Iwo kode. So mmoja wewe naye kuna upiki kwa mfuko.
mbona
Sasa
kwangu? Nani saa 5?
hebu endeni guys.
Daddy.
Anak ki Nigeria.
Nani ananiona? Nani ananiona? Nani ananiona?
Anak ki Nigeria ako episode 4. Hapa sasa ni pretend you are mad. Hebu mpigie simu Don. Don ukikuja. Bwana ni stop all this. Sasa wewe unafanya hizi box utavaa.
Uko lo, acha hizo.
Nani ananiona?
Joy. And the way she used to be focused.
Ananiona?
No, Don amesema daddy call her. Aendelee kwa Nigeria. Hamna chills. Mumesema you call a spade a spade. Hamna chills kwa hii TikTok. Call Nyasumbi. Amesema ako Walupe. Lakini I'm very happy. Nimerudi TikTok on high note. Mbona hapa venye anajifanya huku? Sisi amekuwa
Ha, Collins, yani unataka kumaanisha nani sister yake hayuko kwa hiyo nyumba?
hizi ni mawili.
Sister ya Cindy kwani hayuko kwa hiyo nyumba?
Wewe uko na namba yake?
Wewe uko na namba yake?
Zi, mimi sina namba ya Nyasubi.
Au uko na namba ya simu?
Au uko na namba ya simu?
Si basi mwende mkamwangalie, even if amenikosea mimi
Ngoja unampigia.
Unampigia?
siwezi mpigia, endeni tu mkamuone. But sasa ama ni kuact. Juu kama nani sister yake ako hapo.
Huyu Kawira ameanza.
Hebu ongea na bwana yake.
Kawira, wewe ndio unaongea hivyo tena. Kawira, wewe ndio unaongea hivyo tena.
Wewe.
Serious like ako depressed. Endeni mtu mkamuone.
Wewe.
Endeni mkamwangalia, maybe ako na depression.
Ne.
Nyumba yako iko wapi wewe? Si uende umutembelee. Nikulipie Uber. Nyumba yako iko wapi wewe? Si uende umutembelee.
Mi siwezi enda huko kwake.
Nikulipie Uber.
Anaweza kuwa ako na depression za mapenzi, endeni mkamuone.
Fanya aje?
Huyu nayo call.
Fanya aje?
Wewe toka kwenye huko.
Call.
Wewe toka kwenye huko.
Mi siwezi enda akiwa amenitusi hivyo, siwezi enda kumuona.
Yes. Yes. Awuo gino? Awuo gino? Ah, Rachel.
Ne kawera usishuke kidogo.
Ne kawera usishuke kidogo.
Drama. Koro an atim nang'o ka en gi drama?
Wewe tunaweza fanya aje guys? Unajua mtu anaweza hivi ajidunge ile kisu.
Koro atim nang'o?
Heartbreak is real. Na mjue ni end month.
Rach, I'm asking you, what am I supposed to do? Mimi ndio ni mbaya tena ama?
Oh, Rachel. Amelala.
As much as she's not okay, hizo ni vitu yeye ndiye amejiweka.
Twende tu, you might she can do something stupid.
Ah, no, me I'm not going there.
Asoro mbona anatoa nani kwa guest?
Ongea na Rachel.
Rachel, mambo mama. Ne, nyie ni naambia don't tuende kwa sababu huyu anaweza fanya anything. You know, I don't know what is, I don't know. Yeah. Yeah. Nikiwa kitu haitafanyika. Unajua alikuwa amekuja Don na kisu hapa kwangu a few hours ago, like 2 hours ago.
Na si vizuri, si picha nzuri kata nawacho ndo mondo wadhi. Yeah. Okay, sawa. Yeah, gimoro nyalo time kasto later on case duogo lie on us. Okay. Thank you. Kwani ionge namba hicho tu?
Aonge namba ne no, an gi namba ne.
Save mana.
Mago chomo ni manyien. Ma ke ma pani namba
Wah. Ati rangi ya baji umbwa eh. Dinyo na kulukulu. We.
Ma pani namba chuor rech.
We mnasema aje guys? Nini ndio don't lakini sasa why is she doing like this? Hmm? Kwani power ya waganga imeisha mwenyewe.
Kitu mbaya unakuja kwa mwanaume. Fear women's. Hmm? Fear women's. Kolo na ako hapa anataka fame. Nini Kolo anataka kama si fame?
Na mimi namsaidia. Unaona venye hii kazi inaongeanga?
Atakutumia kama fame.
Ndio mwenye kwa huyo ga.
Atakutumia kama fame.
Sasa namtumia kama unasikia hii kazi anaenda kusaidia.
Fame.
Bwana tu usiende. Kufa, mwambie akufe. Mimi nitachanga 2 million. Bwana ne, twende tulale magina asi. Unasikia venye kazi inaongeanga? Sieti kwa rais, sieti kumsaidia. Mwambie akunywe rat and rat, hata huko aenda mjinyonge.
Block. Hiyo kitu hakuna kiburi. Block huyo redio. Huyo redio na mlolwe.
Jibu anafanya.
Inde. Unaona? Kawerani. Redio na mlolwe. Redio na mlolwe.
Wewe kuna shida gani?
Odwado. Nini nini odwado.
Sisi ni mjanja yeye ni end month alafu ameona OB.
Una
Mmoja kesho anashikwa. Akiona OB anashikwa.
Daddy, ona pesa zako.
Eh.
Daddy, ona pesa zako.
Hapo uleka pesa kwa wale.
Mkiona hiyo radio mnamtoa.
Uleka pesa kwa wale. Na mnarua zote.
Daddy alikuwa anataka nimpe 106,000 ninunue mboro ya daddy. Hmm? Daddy anawaambia ati alininyima sex na mi nilimnyima pesa. Daddy, nilikunyima pesa. Daddy, ulikuwa unataka ninunue mboro 106,000. Daddy, ulikuwa unataka ninunue mboro.
Ati hiyo 6K hiyo ni ya kutoa.
Daddy, nilikupenda tu. Mimi sikupenda tena kupedo. Daddy, na you wanted 106,000 yenye ulinitolea. Yenye ulinitolea kwa jela.
Hizi ni cloud. Si ndio? Unajua ni end month alafu namba 2 huyu ni kama ameona OB.
Daddy alikuwa anataka nimpe ndio maana
Unajua ndio ameenda kuchukua OB for nini? Wewe hiyo OB ni nini? Property destruction. Okay? Ama kichwa hati inaruka. TikTokers, hii inakaa cloud. Mtume leo nazime. Mtume leo tekile mwana kinyamaza. Atoe pati kwa kichwa.
mimi sina pesa. Daddy alifanya hivi, lakini daddy si amenitomba mara mingi. Nani ajui? Daddy alikuwa anataka ninunue mboro 106,000. Kwani ni shamba? Daddy, kwani ni shamba? Siwezi. Daddy, ulikuwa unataka ninunue mboro 106,000. Mimi nilikuambia sina doo. Ulienda ukatoba unifanyie madharau.
Wacha itafute fame na huyu. Mimi sasa hivi chochote ananipea fame nachukua.
Unifanyie madharau.
Ndio hadi hapa. Sikia kucheka ya ujinga. Hizi ni mawili.
Mimi sisikii baridi.
Sija mtezi ya OB. Ameona OB. OB she has to report.
Na daddy
Kusema mbaya na anasema mbaya na mimi nasikia hapa.
Na mjuluzi yake ni matumbo.
Wewe ndio unaongea ujinga.
Mimi Cindy, mimi ninunue matumbo, ninunue kitu inajikamua,
Wacha nicheke. Umejua unacheka nini?
nijipate, nijipate, nijipate,
Juu unaona kwa hapa so. TikTok for life guys. TikTok for life man. TikTok is better than anything. Ati ameanguka sasa. Ati sasa ati ajipata na ameanguka. Ona ameanguka. Hizi ni ujinga gani? Akijua tu. Lakini TikTok is high time. Ai, wa. Hizi ni gani wewe unafanya? Sasa ameanguka. Ameanguka wichi. Hii ni kiwashaelewana Nyasumbi. Wewe ni kileo tu niache. Wa. Umeenda tu hapana ameanguka hapa. Sina kwa sawa anawapima anawapima tu. Hizi wamesema mimi nataka fame. Wacha nitafute fame haikujangi rahisi guys. You have to go through all challenges, sawa? Johnny Bravo, Johnny Bravo kwa. Afro Cinema continues. Gani commercial break huko. Hakuna kitu. Hakuna kitu nakaaga naona kama TikTok nacheka. Unajua hizi ni mawichi. Hizi inakuanga nini sasa? Naona kwa wapi? Ndio amelala hapa. Siwezi wamulikia amelala. Wewe twende ulale kwa kitanda.
Bado ameanguka.
Amepotea kwa kamera. Ati mtumie lion uone akiamka. Sikia sikia. Aki jamani. Ai, wa. Nilikuwa na miss kucheka je cheki man. Hizi nini? Alafu utasikia ndio one TikTok iko na jokers. Pesa wetu zikuje hapa. Utasikia mali safi chicha wameshatoa gari. Unasikia mali safi na chicha washatoa gari wanaenda. Utasikia mali safi ameshatoa gari yake, ananipigia simu mkono, uko wapi? Mimi nimekuja nikajua TikTok. Ile ujinga iko hii TikTok ni mingi. Kama unaona amekuwa hapa hataki kwenda.
Anakugirecho bwana.
Mama nimeambia don't tuende akakataa, sijui anataka aje. Wewe uko na namba Nyasumbi? Nyasumbi si amelala, aya mtumie. Akutumie kwa inbox ya namba. Haya. Amtumie tu sasa. Ucho bwana si babe.
Mavi.
Cindy, amka.
Cheki hiki kimesha yenyewe ne na musinyi ne. En korelelo, Sevia. Uchut.
Erego.
Usinyiwe en korelelo bwana angalia.
Tote.
Usinyiwe. Mo chut mada kitu.
Abikono, abikono.
Sevia penji.
Sevia kuja.
Sevia penji. Udak kama wi ko chajo ko wacho na sedhi mana dhi nyamo kawera miwacho.
Onyango Kawera, we
Kwani kawera odak e Westlands kucho.
ujue don't grab a trend hapa leo.
Abiro, abiro, abiro sani.
Hakuna endi mahali.
Sawa sawa.
Tukula kofi.
Jaribu.
Nilikuwa nimemwambia huyu jamaa kuna demu, umesikia?
Hebu flip camera.
Flip camera. Flip camera. Si umesikia kuna demu?
Zinu.
Huyu jamaa ni moto ya kuotea mbali.
We, hebu onyesha huyo dem tumuone.
Sikia mwingine Sikia mwingine ana cloud huko.
Nakam sahi.
Yaani sinakwambia huyu kuna dem. Huyu ni moto ya kuotea mbali.
Marasida ni pepeko na.
Tunyemo ma. Tunyamo gik ma fine, wale.
Onyamo mari.
Wewe uchote hebu kuja. Kuja juu huku kumewaka.
Nakam sahi.
Haya. Okay, Kawira amerudi. Yes, Kawira. Wewe
Huyo best yako I thought ako serious but nimerudi huko tena, hiyo ni clout chase, Cindy aache ujinga.
Uko na evidence?
Ah, hiyo ni clout chase. Ah.
Mama Kawira hiyo wa. Mama Kawira hiyo wa.
I thought ako serious. Unajua sikuwa nimeingia kwake, nimeingia nikadhani ako serious. Few minutes later, ah, huyo ako clout chase.
Hmm? Nakula kofi.
Nakula kofi.
Kolo. Kolo.
Kolo.
Tuko live mpaka
Abiro abiro sani.
We, Collins, good night.
Abiro sani.
Wacha niende nikalale sasa.
Kawira. Kawira.
Eh?
Abiro.
Kawira.
Ah?
To Don Gray atakukula ama amekukula?
So Don Gray atakukula ama amekukula?
Ah, we achana na mimi.
Amekukula.
Amekukula.
Tuko live mpaka kesho usiku.
We, Collins, acha maneno zako. We, sijakuliwa na downgrade. Hiyo ni wanaweza kuwa hata wame nini wao na bibi yake. Huyo ako hapo nyuma yako. Downgrade. Ambia bibi yako ache ku clout chase.
In my
Hii TikTok watu wanafanya guys, follow me, follow me if you are here na hujanifollow ni aibu.
TikTok watu wanafanya guys, follow me, follow me if you are here na hujanifollow ni aibu.
Lakini Kawira uko sio Cindy hajakukula.
Lakini Kawira uko sio Cindy hajakukula.
Don Gray hajakukula.
Don Gray hajakukula.
We koma. Bye, good night.
Wewe fungua kamera.
Hii ndio nimeandika.
Abiro. Abiro sani.
Haya haya, kuja sahi sahi. Kuja wewe, sikuja sahi sahi. Umejua usei nyemu.
Cindy, and your boxer is in my house and you have the authority to come to life to
We. Fame haikujangi rahisi my friend. Hauwezi lala uamke upate kuna 200 followers, 200,000 followers ama namna gani? Lakini sasa sida na du.
address me.
Mano temane kendo.
Watu yes, zimesharekodiwa kitambo bwana. Huku huku ya kutrend huku wewe sasa.
Mano no.
Kawira ulisema kwenye ni wewe mrefu. Lakini TikTok naye itanimaliza. Ah, hiyo hakuna kile kingine ama ni hii? Hii natumia hapa. Live ya Cindy imeisha. Yeah guys, so that is it. So wacha tuone kama Cindy ataamka kesho. Don Gray ako hapa, Don Gray ako na OB. Sawa? Yeah. Don Gray ako na OB ya kuarrest Cindy kesho. Purposely kuvunja vitu zake. Sawa sawa. So amechukua OB kesho watamwendea. So wacha tu afaida akiamka ataendewa. Sawa. Nimwambia aende saa hii, Don Gray akakataa kuenda saa hii. Okay? Nimwambia aende saa hii akasema hawezi enda kwa nyumba. I know hawezi enda juu kuna hiyo OB. Definitely hawezi enda. Sawa. Sasa anaenda vitu gani? Si bag yake iko huko. Okay? Okay. Kawira na yeye tio aina sasa mapigo Nyasumbi. Mapigo Nyasumbi. Ah, live yake simeisha. So definitely kwani nani amezima live?
Yes.
Si Nyasumbi ndiye amezima live. So I think Rachel tu umempigia. So it is good. Rachel, thank you for that. So akiamuka atakumbuka Don, okay? Ata
Nyathi bidi pod in live mute ane, mute ane. Nyathini En nyiri. Ok udwa chando achanda ji nochando.
Ngoja. Na ni tutu tinyemo. Macha tu benoma.
Nong'iso ni odhi chenye chenye to odhi go sherehe.
Unyimu. Ati hawa ndio marafiki niko nao hawa.
Dem akakuwa pesa.
Hii imebleach.
So huyu dem anataka 150 250.
Hawa ndio marafiki. Hawa nitakuwa na charaza indirect. Unajua hata wako soma, so hawezi elewa vile nitakuwa na wacharaza. Nitakuwa na wacharaza indirect.
So thank you so much guys for viewing this video. Thank you for watching to the end. Make sure you like, share, comment, subscribe, and put on the notification bell so that you're not any time I post a new video. Thank you so much, and I'm going to see you on my next video. Goodbye.